Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana umechoka kukaa pale pale, umechoka kukaa pale pale. Ni wakati wa kusonga mbele, ni wakati wa kupanda daraja, ni wakati wa kwenda pa juu zaidi. Rabarashandarabakosia ripakarashandarabakoya.
Nimezungukwa nawe kila pande, hakuna cha.
Neno la Mungu la siku ya leo. Amen. Hebu tufungue kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Tutaenda kuangalia mistari kama miwili pale. Mstari ule wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, ninasoma mstari wa 16. Amen. Twende Yohana Mtakatifu mlango wa 15. Haleluya. Hebu mstari ule wa 9. Yohana 15, Yohana Mtakatifu 15 mstari ule wa 16. Hebu mstari wa 9, sorry. Yohana 15 mstari wa 9. Naamini tumeuona wote. Hebu tusome tena kwa pamoja. 1 2 3 go. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku njema hii tena ambayo umetupa kuja mezani pako, na kwa Roho yako Mtakatifu tulishwe na kushibishwa maneno yako. Tunalipokea neno lako ulilolikusudia kwa ajili ya kila mmoja leo, likawe sehemu ya maisha yetu ya kiroho yanayojengwa. Kwa kuwa maisha yetu yanajengwa kama jengo, kama ulivyotufundisha, na leo ni tofali lingine linaloenda kuongezwa katika nyumba hii inayojengwa ya kiroho. Tuko tayari kupokea. Karibu Roho Mtakatifu, kwa kuwa unajua kumhudumia kila mmoja sawa sawa na uhitaji wake. Katika jina la Yesu Kristo, hebu wote tuseme amin kubwa. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Kristo. Leo tunaendelea na ule ujumbe mrefu ambao tumekuwa tunaendelea nao, na ili nisije nikakuta wengine wamesahau kile kichwa kinasema kuishi kwa ufahamu wa kwamba tuko ndani ya nani? Mungu awabariki kwa sababu limeshaanza kuingia ndani. Kuishi kwa ufahamu wa kwamba tuko ndani ya Kristo. Huo ndio ujumbe mkuu, na ndio tumekuwa tunatembea nao mwezi wa pili huu, na sijui tutafikia mwezi gani. Na tuliona kwa ufupi tu Kwamba Mungu alikuwa ananena nasi. Huu ujumbe ulipatikana kipindi kile cha corona, baada ya kuona jinsi ambavyo watumishi wa Mungu tuliingia mitini, jinsi ambavyo watumishi wa Mungu tulitishiwa nyao tukaingia mitini, nikajisikia vibaya pia. Sasa katika kutafakari mbele za Mungu, ndio Mungu akanipa sababu ya kwa nini watu wa Mungu waliingia mitini. Ni kwa sababu watu wa Mungu tumeitwa kuwa ndani ya Kristo. Kila mtu aliyeokoka, aliyemkiri Kristo kuwa Bwana, ameingia ndani ya Kristo. Amekatwa kutoka katika kuwa ndani ya Adam, amehamishwa, ameingia kuwa ndani ya Kristo. Kwa lugha nyingine, amekuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa lugha nyingine, amekuwa roho na kwa lugha nyingine, amekuwa mrithi wa Mungu pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, yote alionayo Kristo, huyo mtu anayo. Lakini ikatokea, na hili ndilo Roho Mtakatifu alituonyesha, kwamba wapo watu wake wengi wako ndani ya kanisa, wako ndani ya Kristo, kwa maana kwamba wamekwisha kulikiri jina la Yesu na wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini ufahamu wao wanapotembea, ufahamu wao, mawazo yao ni kana kwamba wao wako ndani ya Adamu na sio ndani ya Kristo. Na kwa sababu hiyo, yote yaliyo ndani ya Adamu ndiyo yanayotendeka katika maisha yao, sio yaliyo ndani ya Kristo. Kwa sababu kinachofungua mlango wawe kupokea yaliyo ndani ya Kristo ni ufahamu wako. Hebu tumshangilie Yesu. Ule ufahamu ulionao ya kwamba nani ndani ya Kristo, ndani ya Kristo nimehamishwa, ndani ya Kristo nina uzima wa milele. Huo uzima wa milele unaopokea ni wako, unatembea nao. Lakini ukisema mimi ninao magonjwa ya Adamu, mimi nina laana za Adamu, hizo hizo ndio zitakufuata japo uko ndani ya Kristo, kwa sababu ni lazima ufahamu wako ndio ukupe huo ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanzia safari pale. Tukaanza kutembea na somo linalosema sasa kutembea na huo ufahamu wa kwamba tuko ndani ya Kristo. Na Mungu ametuonyesha wazi, tukihitimu katika hili, ukihitimu katika maisha yako ya kutembea kwa ufahamu usiopotea. Huwa natoa mifano. Haitaka itokee umeenda kwenye eneo la jamii, unahitaji kwenda kwenye vile vyumba vya kujisaidia, alafu unaona kabisa pameandikwa wanaume, wanawake, alafu ukajisahau ukaingia kwa wanawake na wewe ni mwanamume. Ndio ukasema yani haitokei. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ungekuwa busy unaongea na simu lakini utaenda kwenye chumba chako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufahamu unaotembea nao kwamba wewe ni nani? Ni mwanamke. Kuna ufahamu unaotembea nao kwamba wewe ni nani? Ni mwanamume. Kuna siku unasahau, unapoteza huo ufahamu. Kuna siku unapoteza huo ufahamu, mtumishi wa Mungu. Unahitaji kukumbushwa leo ni wewe ni mwanamume. Yaani unatoka kule ndani unabidi ngoja nijikumbushe vizuri. Au kama umeoa sasa, lile kabati lile unataka kuchukua gauni afu hebu nijikumbushe kidogo. Mimi ni mwanamume, unarudisha ile gauni unachukua sura. Huwa inawezekana hiyo. Hivyo hivyo na kwa upande wa mwanamke. Sasa ufahamu huo ndio ambao Yesu anatamani uumbike ndani yetu, tutembee nao. Ukiamka usiku maana ni niko ndani ya Kristo. Ufahamu wangu ni kwamba niko ndani ya Kristo. Hili sio la kwangu, kwa kuwa ndani ya Kristo hili halipo. Hebu tumshangilie Yesu. Haleluya. Na tukaona mambo saba, nguzo saba, hatujaziona zote, lakini tukaona Roho Mtakatifu akatupa nguzo saba za ambazo ni muhimu kuzifahamu wakati unakuwa na ufahamu kwamba uko ndani ya Kristo. Hizo nguzo saba usisahau hata siku moja kwenye ufahamu wako. Na tukaona kwamba hizo nguzo saba ukishazikamilisha hizo, kwa kweli hata kama kuna kilichosalia nje ya zile nguzo saba ni kidogo mno kiasi kwamba hakiwezi kukudhuru wewe kutembea una ufahamu kwamba uko ndani ya Kristo. Haleluya. Ni kama narudia kidogo ili kuwaleta hapa kwa sababu najua pameisha kamuda hatujaendelea na hili somo. Tukaona nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza ilikuwa nini? Kutembea na ufahamu wa kwamba nini? Tuna uzima wa Mungu ndani yetu. Kutembea na ufahamu kwamba mimi nina uzima wa Mungu. Na tuliona uzima wa Mungu uko juu ya uzima wa aina yote.
Uzima wa Mungu uko juu ya uzima wa wanyama, uko juu ya uzima wa mimea, uko juu ya uzima wa bakteria, uko juu ya uzima wa virusi. Uzima wa Mungu unameza mauti. Tumshangilie Mungu, haleluya. Kwa hiyo ukitembea na ufahamu kwamba ninao uzima wa Mungu ndani yangu, kile kitu kilichojitokeza unasema ninafahamu nina uzima wa Mungu ndani yangu, na uzima wa Mungu unameza mauti. Ngoja nikwambie, kipindi cha corona wote tulipambana. Sio kwamba dalili hatukuziona. Wengine tulienda mpaka kwenye mawodi na mahospitali na nini, dalili zilikuja nyingi tu. Lakini saa zote unatembea, ninao uzima wa Mungu ndani yangu, ninao uzima ndani yangu. Uzima wa Kristo unameza mauti. Unasogea namna mpaka ushindi unatoboa. Tumshangilie Yesu. Hiyo nayo ni shuhuda kubwa ya wakati wa Bwana ukifika. Lakini nataka kukuambia, angalii nje, unaangalia nini kiko ndani yako mpaka unatoboa. Haleluya. Kwa hiyo naposimama namna hii naongea kitu ambacho nimekifanyia mazoezi wakati Bwana ananifundisha na nikaona matokeo yake, na ndio nakushirikisha vitu kama hivyo. Tumshangilie Yesu, haleluya. Tukaona nguzo ya pili ni kutembea na ufahamu wa kwamba uko ndani ya Mungu na Mungu yuko wapi? Ndani yako. Kwa lugha nyingine, Kristo yuko ndani yako na uko ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa sababu ukishakuwa ndani ya Kristo uko ndani ya Mungu. Hiyo ikawa ni nguzo ya pili. Nimegusia hivyo, hata tunaoandika turudie tujikumbushe vile. Sasa tukaanza nguzo ya tatu wiki kadhaa zilizopita. Nguzo ya tatu inasemaje? Hiyo ya karibu mnakumbuka. Nguzo ya tatu inasemaje watumishi? Kutembea na ufahamu wa kwamba uko ndani ya upendo wa nini? Wa agape. Na upendo wa agape uko wapi? Ndani yako. Sasa hiyo tulianza, na leo ndio tunaendelea nayo, na kwa neema ya Mungu tutahitimisha leo. Kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kuna aina nne za upendo. Kuna upendo wa kifamilia. Mtoto anampenda mama kuliko wanawake wote wengine hapa duniani. Mtoto anampenda baba kuliko wanaume wote anaokutana nao barabarani. Baba ni kila kitu bwana. Unakutana na jeba namna hii, alafu unaona mtoto linakufanyia zinaleta za kuleta, unamwambia ngoja nitamwambia baba. Alafu baba yako ana umbo kama Priton. Lakini unamwambia nitamwambia baba, atakuonyesha. Kuonyesha kwamba ni baba. Bwana asifiwe. Unatembea unamwona mtu amepaki gari namna hiyo, unaangalia namna hiyo, unasema mimi nitamwambia baba naye atanunua. Kwani iko shida gani? Ni baba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna atakayeona kitu cha kumzuru yule aliyezaliwa naye, yule wa familia yake, akubali kunyamaza kimzuru. Atalipa gharama zozote kumuokoa. Kwa nini? Upendo wa kifamilia. Tukasema kuna upendo wa kirafiki. Huo hautegemei familia. Anaweza kama Mkuria mwingine mdogo, lakini wakawa marafiki kuliko hata ndugu. Tukasema huo una jina la Kigiriki unaitwa philio. Philio. Haina maana, sio lazima ushike. Kama ni watu wanaopenda mambo ya masomo masomo sawa, lakini katika hali ya kawaida wewe jua tu ni upendo wa kirafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukasema huo upendo ni mkubwa sana. Kwenye Biblia walitutolea mfano wa Daudi na nani? Na Jonathan. Daudi akashuhudia akasema, upendo wako kwangu ulikuwa unazidi upendo wa mwanamke. Bwana asifiwe. Tukaona upendo wa tatu unaitwa eros Kigiriki, lakini ni upendo wa mapenzi kati ya mwanamume na nani? Na mwanamke. Watu wanapochumbiana, wanapoingia katika mapenzi, wanaposema wameanguka kwenye mapenzi, hivi wanasema wanaanguka kwenye mapenzi, wanasema wamefall kwenye love. Sasa Kiswahili sijui ni kuangukia kwenye haya mapenzi, lakini cha muhimu watu wawili wanapokutana wakapendana, wakawa wachumba, wakawa mtu na mke, kinachowavuta ni upendo huu wa kimapenzi ambao unaitwa eros, nao ni aina ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo pendo aina tatu zote ziko hapa duniani na ziko ndani ya wanadamu. Lakini tukasema huko upendo aina ya nne, huo upendo unaitwa agape. Huo upendo wa agape hautoki sehemu nyingine yote. Agape ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kwa lugha nyingine, Mungu ni agape na agape ni Mungu. Huwezi kupata agape nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutafuta upendo wa agape, utafute tu kwa Mungu. Ukitafuta sehemu nyingine hutaupata, kwa sababu ni asili ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ufupi tukasema na tukaona kwenye maandiko ya kwamba upendo wa uko juu ya aina zile zote zingine tatu. Bwana asifiwe. Tukaona zile tatu zinafeli, ubinafsi unaingia, wivu unaingia, unakufa tu upendo. Hata katikati ya ndugu kuna ndugu wanauana kwa sababu ya ubinafsi umeingia. Yaani huyu kapewa urithi, shamba limeangukia mpaka bondeni, mimi nimekuja kupewa huku mlimani, mlimani huku. Hamna, ni lazima nifanye kitu. Anamuinukia ndugu yake, anamwangusha. Kwani Habili na Esau ilikuwaje? Na Kaibu ilikuwaje? Kaini ilikuwaje? Si walikuwa mtu na ndugu kabisa? Si walinyonya ziwa moja? Lakini ilivyoingia wivu, na wivu ilikuwaje? Kapata kibali kwa Mungu. Mimi ni Mungu hajanipa kibali. Amna, kitaeleweka. Akamwinukia akamuua. Lakini walikuwa wana upendo wa ndugu. Kwa kuonyesha tu kwamba upendo wa ndugu unafeli, usiutegemee huo. Ukiutegemea huo kuna siku utaanguka. Atakuacha njia panda peupe. Utasema, aise, unajua ni dadangu. Unajua tulinyonya ziwa moja. Haisaidii, huwa unafeli. Mwambie ndugu yako upendo wa ndugu huwa unafeli. Pendo zote nyingine za nafeli. Upendo wa eros wa kimapenzi wa kwenye ndoa. Fika mahali unafeli. Nasema ningejua ni wewe, nisingeolewa na wewe. Mwanaume gani suruali tu hiyo? Yaani umeshafeli huo. Unakuta wanaenda mahakamani, tunataka divorce, tunataka tuachane. Eros imefeli. Unakuta mwanamke anamuua mume, mume amemuua mke. Huwa ni afeli. Marafiki ndio hiyo, inafeli kulia na kushoto. Yaani kumbe ulikuwa na mpango wa kupata biashara kubwa namna hiyo, alafu rafiki yako kabisa wa damu hujaniambia. Ah, basi tusijuane. Unafeli. Bwana asifiwe. Upo upendo usiofeli kwa namna yoyote ile. Upendo unaitwa agape. Tuliangalia sifa za agape, tukaona kwamba upendo wa agape haushindwi neno lolote wakati wowote. Unavuka vigunzi vyote. Viunzi vyote agape inavuka. Uvumilivu wake hauchoki. Subira haichoki. Agape akisamehe haweki kumbukumbu. Hizi nyingine zote zinasema hii ni ya tatu. Tutaona. Nimekusamehe lakini mara ya tatu. Ikijitokeza nimekusamehe lakini unakumbuka mara ya nne hii. Nimekusamehe mara ya 10 kabisa hii. Yaani mara ya 10 kabisa nakusamehe. Agape akikusamehe haweki kumbukumbu. Tumshangilie Yesu ambaye ndiye aliyetuletea agape. Sasa mara ya mwisho tuliona sasa hizi sifa za upendo wa agape. Na tukaona huo ndio upendo Mungu anaotaka twende nao. Kwa nini? Upendo wa agape ukimeza upendo wa kirafiki, huo urafiki hauvunjiki. Upendo wa agape ukimeza upendo wa eros ambao uko kwenye ndoa, ndoa haivunjiki. Tuko pamoja. Upendo wa agape ukimeza upendo wa wanafamilia, upendo wa familia hauvunjiki. Si kwa sababu wa kifamilia, kwa sababu agape ndio inayofanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo agape ni top. Hebu sema agape ni top. Kwa kama kuna kitu cha kutafuta kama watumishi wa Mungu, tunaambiwa tutafute agape. Tunaambiwa fuateni nini? Upendo. Manake fuata agape. Sasa leo ambayo ni kama nguo ya mwisho, kama tutapata neema, tunaenda kuangalia kwamba Wakristo, watu tuliookoka, tumeitiwa kuishi ndani ya agape. Tumeitiwa kuishi ndani ya nini? Ya agape. Kwa sababu tuliona pale kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 kwamba agape ina sifa zote. Agape huvumilia yote. Agape hutumainia yote. Agape haishindi neno wakati wowote. Agape haijivuni. Agape haina kiburi. Agape tuliziona zile sifa pale. Agape haichukuliani na maovu. Agape haijitangulizi yenyewe, inatanguliza wengine.
Sasa hizi sifa ni za agape. Na kumbe sifa hizi ndizo Mungu anazosema ni za watoto waliozaliwa na yeye. Sasa kumbe Mungu alichokuwa anasema ni kwamba ili tuwe na sifa hizi ni lazima tukae ndani ya agape. Agape ndio aishi na sio sisi. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Agape akiishi maana yake atadhihirisha hizi sifa zote. Wewe ukiishi utadhihirisha zile za kibinadamu. Sasa tukiangalia neno tulilosoma kwenye waraka kwanza wa Yohana mstari ule wa mlango wa 4 mstari wa 16, anasema, turudi pale sasa tuone kitu hapa. Anasema nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Hapo ndipo pa muhimu hiyo pointi ya kwamba yeye akae ndani ya nini? Ya upendo. Kanisa, naomba tuende pamoja. Yeye akae ndani ya upendo. Na kila naposema upendo mjue naongelea agape sasa, kwa sababu tuongelee zile upendo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuelewe hiki kitu kwa sababu ukikielewa kitakutoa. Hapa naposema kwamba naye akae katika pendo, naye akae katika pendo, ina maana gani? Ina maana gani kukaa katika pendo? Ina maana gani kukaa katika pendo? Na ni kwa nini kukaa katika pendo ndio mwarobaini, kama nataka nitumie lugha ya kawaida? Kwa nini kukaa katika pendo ndio suluhisho la kuishi kama Mungu anavyotaka? Anasema yeye naye akae katika pendo. Nini maana ya kukaa katika pendo? Hapa tukipaelewa patatusaidia mno kuvuka. Na nimeangalia Biblia mbalimbali nikapata kwa kweli maana nzuri sana ya maana ya kukaa katika pendo. Kwa sababu sasa hivi nikikuuliza maana ya kukaa katika pendo, kila mtu tutapata majibu mbalimbali hapa na yote yatakuwa yanafurahisha na kuchekesha pia. Lakini hebu leo tuone Biblia inatuambiaje juu ya kukaa katika pendo. Tuko tayari watumishi wa Mungu? Sasa wengi hamna Biblia hii ya Kiswahili cha sasa. Mimi ninayo. Sasa kama unayo nifuatishe, kama huna nisikilize, niangalie unisikilize, nisome nilionayo hapa. Kiswahili cha kisasa nasema hivi: basi sisi tunajua na tumaini na tunaamini upendo alionao Mungu kwetu sisi. Mungu ni upendo, na kila mtu aishie, hebu sema aishie. Kila mtu aishie katika upendo, anaishi katika muungano na Mungu. Tumshangilie Yesu. Kumbe kukaa katika pendo ni kuishi ndani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. KUISHI NDANI YA UPENDO, Biblia za Kiingereza zimetumia maneno mazuri sana. Zimetumia maneno yanayoonyesha, kwa mfano Kiswahili cha Kiingereza cha King James ambayo ndio Biblia yetu imetoka kule, anatumia neno and he that dwelleth in love. Dwell, ametumia neno dwell. Biblia zingine zimetumia neno reside. Sasa usipate shida kwa sababu hapa tulisema tutakuwa tunachanganya lugha zote. Bwana Yesu asifiwe. Neno dwelling, neno reside, maana yake ni makazi yako unakoishi. Tumshangilie Yesu. Ukiwa unajaza fomu, unakuta sehemu imeandikwa makazi yako ni wapi? Makazi yako ni wapi? Unasema makazi yangu ni Geita mkoani. Maanake mtu yote akikutafuta atakukuta pale. Na hapa natumia neno hilo hilo kwamba yeye ambaye makazi yake ni ndani ya upendo. Makazi yako ni ndani ya upendo. Maanake unaishi ndani ya upendo. Maanake upendo unakuzunguka. Kuna ule mstari tulisoma kwenye Efeso kwamba upendo una mapana, una marefu, una kimo, una kina, si ndio eh? Na havina mwisho, si ndio eh? Ni havina mwisho.
Sasa ina maana kama uko unaishi ndani ya upendo wa namna hiyo, hiyo ndio maana inakuonyesha kwamba unaweza kuishi ndani ya upendo. Unaishi ndani ya upendo kwa sababu gani? Huo upendo una mapana, una marefu, una kina, una kimo, kwa hiyo unakaa katikati kale. Uko katikati ya ule upendo. Mtumishi wa Mungu naamini alipata ufunuo, ni mwimbaji, akasema kama bahari. Au ni hivyo hivyo. Mmeniangalia mno mpaka nikasema unajua nako kurukia vitu ambavyo sio vya upande wa kwako, kurukia fani za wengine. Anasema ni kama bahari, upendo wa Mungu unafanya nini? Unamzunguka. Yaani akiangalia huku upendo, akiangalia upendo, pendo, yuko katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiishi ndani ya upendo, atakayeonekana huku nje ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko ndani ya upendo, unatembea huko ndani ya huo upendo. Watu wakiangalia huku nje wanamuona nani? Wanamuona nani watakatifu? Na upendo kama ndiye anaonekana, maana yake ndiye anayeishi, si ndio? Sasa uwe na uhakika sifa zote ambazo ni za agape, kama wewe unaishi ndani yake naye ndio anayeonekana, zile sifa zote za agape ndizo zitakazoonekana wapi? Huku nje. Bwana asifiwe. Na ndio maana utakuta neno la Mungu linasema enendeni katika upendo. Ana maana hii hii. Hebu niondoke hapo quick. Twende pale, nirudi pale kwa Korinto, sio kwa Korinto, tulisoma Yohana. Pale Yohana Mtakatifu quickly 15 pale, tuone Yesu akiongelea hayo hayo. Ni siri ambayo anatupa ya kuishi maisha haya ya ushindi. Yesu anasema mstari wale wa 9, Yohana Mtakatifu 15, mstari ule wa 9. Yesu anasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni. Hebu malizieni hayo maneno matatu hapo. 1 2 3 go. Kaeni katika pendo. Maana yake, kwa maana ya kaeni, tumeshaiona maana yake. Tumeshaona maana ya kukaa. Maana yake anasema ishini wapi? Katika pendo langu. Maana yake ishini ndani ya pendo langu. Kwa lugha tumeitwa kuishi ndani ya pendo la nani? La Kristo. Na kama tunaishi ndani ya pendo la Kristo, mtu akitaka kutufikia ni lazima kwanza afikie nini? Pendo. Na ndio maana kwenye Warumi 8 kuanzia 37 pale kuendelea, anasema hakuna kitu kinachoweza kututenga na nini? Na upendo. Maanake ili atutenge lazima aingie ndani ya upendo, atunyofoe kule, atutupe nje ya pendo. Nani ataweza hiyo kazi? Kwa sababu popote ilipo agape ndiko na Mungu alipofanya nini? Ndiko na Mungu alipo. Kwa sababu alisema yeye anaishi ndani ya pendo, maana yake anaishi ndani ya Mungu. Sasa mtu ili akung'oe ndani ya upendo lazima akung'oe ndani ya nani? Ya Mungu. Niambie, nani wa kukung'oa ndani ya Mungu? Yupo watakatifu wa Bwana? Hebu mwambie mwenzako, mwambie hamna anaweza kukung'oa ndani ya upendo. Na si kwamba hatuko ndani ya upendo sisi tulio Kristo. Ni ufahamu. Ufahamu wa kwamba niko ndani ya upendo, hilo ndilo linalotusumbua. Lakini ashukuriwe Mungu, sasa neno limekuja ili tutembee na huo ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu amekukorofisha, ile unataka kughadhibika, alafu unakuta kwamba uko ndani ya upendo na upendo hauoni uchungu. Unasema siwezi kuona uchungu kwa sababu niko ndani ya upendo. Linayeyuka saa hiyo hiyo. Ni ufahamu, umetumia ufahamu wa neno la Mungu. Siwezi kukasirika, siwezi kukasirika kwa sababu niko ndani ya pendo, na pendo halioni uchungu. Inayeyuka saa hiyo, unamwambia ndugu, nimekusamehe. Unapiga mluzi, unaenda zako. Unasema jamaa kama amefyatuka. Hata ukimpiga ni kama asikii. Tuko ndani ya agape. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie kitu kimoja. Kwa sisi ambao tayari tunaufahamu, tunatembea na ufahamu kwamba tuko ndani ya upendo, tuone tumeitiwaje. Kwa sababu hiyo Hebu tufungue Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 tumefika eh? Tumefika watakatifu wa Kristo. Mstari ule wa 14 ni mfupi sana, tunaweza tukausoma wote pia. Mstari ule wa 14 kama tumefika niseme tusome. Tumefika eh? Okay, tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Kuna ambao hawajafika. Nilisema ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 14. Amen. Amen. Hebu turudie tena kusoma, kuna wengine hawakuona. 1 2 3 go watumishi. Mambo mangapi yafanyike? Ngoja kidogo muelewe hapo. Unaelewa hili neno katika? Unajua Biblia ukisoma kwa jicho la mafuta ya unaona vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mambo yenu yote na yatendeje katika upendo. Mnaelewa maana ya neno katika upendo? Hilo neno katika, tunaelewa maana yake? Sema tu nahitaji ufafanuzi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema yafanyike katika upendo, ana maana yafanyike ndani ya upendo. Maana yake yafanyike ukiwa unaishi ndani ya agape. Yafanyike huku nyumbani kwako kukiwa ni ndani ya nani? Ya agape. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Mambo yenu yote yafanyike mkiwa mnaishi ndani ya upendo, kama tulivyoona kule kwamba tumeitiwa kuishi ndani ya nini? Ya upendo. Kwa hiyo anasema mtusifanye neno lolote tukiwa tumetoka kuishi kwenye upendo. Tusichomoke, kwa lugha nyingine, kama tumeokoka tukaondoka nyumbani kwetu. Hivi si kuna watu huwa wanasafiri wanaenda kutembelea watu mbali eh? Sasa sijui kuna watu wanachomoka ndani ya upendo wanasafiri kidogo huko nje. Ikiwa imetokea hivyo, jambo ambalo halipaswi kutokea na halitakiwi kutokea, kimsingi halitatokea, lakini naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Ikiwa limetokea ukakuta umefunga safari kutoka ndani ya makazi yako ya agape, ukasafiri ukaenda kule nje ya agape duniani, Biblia inasema usifanye jambo lolote, kwa sababu kila utakachokifanya ni dhambi mbele za Mungu. Tuko pamoja? Kila utakachokifanya ukiwa unaishi nje ya agape mbele za Mungu ni dhambi. Hakina kibali mbele za Mungu. Mtaona, usiniangalie kama nimetoka kwingine, utaona sasa hivi. Au nikuonyeshe? Ngoja nifafanue hapa kidogo, alafu tunaenda pale muone. Kila kitakachofanyika hauko ndani ya upendo. Yaani haujakaa ndani ya upendo ukaishi huko, alafu ukaanza kufanya kitu. Hicho kitu ni dhambi, hicho kitu ni sufuri, hicho kitu hakina maana mbele za Mungu, hicho kitu hakina kibali, hicho kitu huvuni chochote, hicho kitu ni sufuri, hicho kitu ni hasi, hicho kitu afadhali usifanye ukakaa kimya. Mwangalie mwenzako mwambie mchungaji leo amekuja kwa kona ipi? Hebu mwangalie mwenzako mwambie mchungaji amekuja kwa kona gani leo? Mwambie hebu tusubiri. Mwambie tusubiri tutaona. Haleluya, tumshangilie Yesu, haleluya. Kabla sijakuonyesha hicho nilichokisema sasa hivi, nasoma kwenye Kiswahili cha kisasa, nasema kila mfanyalo kifanyeni kwa upendo. Yeye akafafanua hivyo. Lakini neno anasema fanyeni kila kitu katika upendo. Fanyeni kila kitu mkiwa ndani ya upendo. Fanyeni kila kitu mkiwa mnaishi katika upendo. Fanyeni kila kitu makazi yenu yakiwa ndani ya upendo agape. Sasa ngoja nijibu ile swali ambalo limewasumbua kidogo mioyoni kwamba kila kisichofanyika ukiwa ndani ya agape ni sufuri. Kila unachofanya ukiwa nje ya agape ni kujilisha upepo. Kila unachofanya ukiwa hauko ndani ya agape ni dhambi, ni chukizo, haina kibali mbele za Mungu. Mungu hakitambui, Mungu hakioni, hakikupi faida yoyote. Oh. Sasa tufungue. Tufanye nini?
Haya, tufungue waraka. Tufungue waraka huo huo, usihame, usihame, ni Wakorintho. Rudi nyuma mlango wa 13. Sasa tukirudi mlango wa 14 pale, hebu tuanzie wa 12 kwanza. Hebu turudi mlango wa 12, mstari ule wa mwisho. Niliwahi kuambia siku moja kwamba huo mstari ni sehemu ya mlango wa 13. Niliwaambia tu wakati wanagawagawa Biblia walikuwa na mawazo yao yaliyofanya wakauacha upande wa pili, lakini ni sehemu ya mlango wa ngapi? Ule mstari wa mwisho kabisa wa 31 ni sehemu ya mlango wa 13, lakini uliachwa upande wa ng'ambo ya pili, haina shida. Unasema hivi: takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo na waonyesheni njia iliyo bora zaidi. Na waonyesha njia iliyo bora zaidi. Sasa twende mlango wa 13 tukaone njia ya namna gani. Mlango wa 13 tunaenda kuona njia ya namna gani, watumishi wa Mungu, iliyo bora, iliyo nzuri, iliyo juu, iliyo ya kiutukufu. Haya. Sasa twende pole pole. Mstari wa kwanza. Hapa nisome ili muelewe. Anasema hivi. Tumefika mstari wa kwanza. Tuko pamoja? Biblia yako inaonyesha matarakimu 7 7. Haya, anasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo. Maana sasa hapa na maana kama siko ndani ya upendo. Upendo unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Uko ndani yangu na mimi nakaa ndani ya huo upendo. Ndio ana maana hiyo. Ili neno upendo nalo nasema hapa ni agape. Kama sina agape, kama siko ndani ya agape, kama sina agape ndani, kama sikai ndani ya agape ndani, nijapo sema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Sasa nitulie hapo niwaeleze kwa nini ana maana gani. Ana maana hivi. Hapa anaongelea sema lugha za wanadamu ni lugha anayotumia sasa hivi. Kiswahili, watu wanaongea Kiswahili kimenyoka mpaka unatikisa mgongo unasema kwa kweli huyu mtu lugha imemkaa. Kuna mtu akishusha kimombo hapo nasema hivi ukazaliwa Uingereza au Marekani? Hiyo ni lugha ya kibinadamu. Ziko lugha za kibinadamu watu wakizinyosha vizuri hata kama ni mahubiri nayo yanaongezewa chumvi eti lugha ikinyoka vizuri. Kama ni wale wanaohubiri kama sasa sio kuhubiri, wanaotafuta kampeni ya kura huko kama ambazo zimeshaanza sasa hivi, anaanza kuongea mbele ya watu, akianza kupangilia pointi na lugha na pointi, nasema nampa kura huyu. Lakini ametumia lugha ya namna gani? Ya wanadamu. Ananyosha, ananyosha, mnasema jamani, huyo huyo nampa kura. Yesu aliongea kwa lugha ya kibinadamu lakini kwa hekima ya kimbingu. Wakatuma kama kamkamateni mumlete hapa. Wakubwa wakasema kamkamateni, tunamsubiri hapa hapa, kamkamateni. Wakaenda maaskari pem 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 pem. Wakamkuta Yesu yuko anafundisha. Anafundisha kwa lugha ya kibinadamu ya Kiyahudi, lakini kwa hekima itokayo juu. Wakasikiliza. Wakasikiliza. Wakageuza wakarudi. Walipofika wakaulizwa, yuko wapi sasa, mbona amerudi? Wakasema, waheshimiwa, hajapata kuonekana mtu anayenena namna ile. Hebu tumshangilie Yesu. Sasa anasema ukipata kipawa cha kuongea kwa lugha za namna hii, alafu hauko ndani ya agape, anasema kwa upande wa ufalme wa Mungu, kwa upande wa ufalme, hayo ni kama makelele na bati la shaba nalopigwa linalia pwang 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 pwang. Huku nje tunaona lugha zimenyoka namna hii. Huku nje Mungu anasema mbona nasikia bwang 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 bwang. Mungu anasema hebu nichungulieni nani anafanya huko bwang bwang. Tunatuma unasikia sasa anaongea vizuri Mungu, anaongea vizuri yule jamaa. Sema lakini mimi nasikia mbwa mbwa. Kumbe shida anaongea akiwa nje ya agape. Tumeanza kuelewana kidogo eh? Anakuja kwenye lugha za malaika. Kwa taarifa yako, hizi lugha tulizopewa za kunena zinaitwa ni lugha za nani? Za malaika. Ndio maana hata malaika wengine wanapewa maelekezo.
Ndio maana ninakutia moyo mtumishi wa Mungu, kipawa cha kunena kwa lugha usikikanyaje kwa miguu. Kichochee. Kichochee. Hakiishi useme kitakuja kuisha sijui kingine nitapata wapi. Sana sana kinapanda chati. Kwa sababu katika kunena wakati mwingine unaongea siri, mambo ya siri na Mungu. Wewe na Mungu tu mnaongea mambo ya siri kwa lugha ile ile. Lakini wakati huo kama ni mazingira ya vita, unaweza kwa Roho Mtakatifu aje kupa ile lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anakupa yale maneno. Sisi tunajua hiyo eh? Tunajua Roho Mtakatifu ndiye anakupa yale maneno, anakupa kwa ndani. Lakini malaika hawayasikii mpaka uyatamke wewe. Ukiyatamka sasa unakuta amekupa maneno mengine ya kutoa amri kwa malaika. Malaika, nendeni haraka pale kitu fulani. Unasema rikaba karaba, malaika yo, lakini wewe hujui, wewe unanena tu. Unanena tu. Sasa ni lugha ya ajabu inafanya vitu vikubwa. Lakini anasema kama unanena sasa riboresha kababa, halafu umeketi nje ya agape, anasema kule kunena mbele za Mungu inakuwa tena nini? Bwa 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 bwa. Mungu anasema nani ananiletea makelele ya bwa bwa hapa? Hapo nasikia bwa bwa, hapo nasikia nini hiyo? Anaambia kuna mtakatifu ananena kule. Anasema shida ananenea yuko kwingine. Ananenea kule kwenye machaka, nimemwambia nene ameketi ndani ya agape. Tumshangilie Yesu. Ngoja niwape siri ya kiroho. Ndio maana unaweza ukanena kuanzia asubuhi mpaka jioni, matokeo kidunchu, kwa sababu Mungu mbwa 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 mbwa. Mwingine yuko ameketi ndani ya agape, ananena kidogo tu ribo hoshi hampanga sandriabo shihe han, ghafla upepo unazunguka huko, mambo yanatokea, mtikisiko katika ulimwengu wa roho, vitu vinapangika. Amenena machache akiwa ndani ya agape. Hebu tumshangilie Yesu, haleluya. Hiyo ndio siri ya kimbingu nimekumegea. Usipoteze hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi ni lugha ya kibinadamu, haijalishi ni ya kimalaika, ukifanya umeketi ndani ya agape. Wewe hujawahi kuona mtu unamwendea yuko ndani ya agape mishiba, unamweleza story ndefu, alafu nakwambia neno la kawaida kabisa, nakwambia umeshafanya hivi, nakwambia hilo kwa kweli. Okay, nenda kafanya hivi. Unatoka pale umefunguka, unataka kutoka pale una majibu ya dunia yote. Alafu nashangaa mbona hata hakuongea sana? Lakini unaona mwingine anaongea maneno lukuki, anafungua na Biblia na unatoka pale umechanganyikiwa zaidi. Ni utumishi ambao hauko ndani ya agape. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona maombi ya namna yote iwe ni ya Kiswahili, unayapanga hoja mbele za Mungu, tena unajipanga unasema Mungu umesema ya kwamba tuje mbele zako kwa hoja zenye nguvu, na mimi ninajenga hoja zenye nguvu. Mungu anasikia mbwa mbwa, ninasema hoja zenye nguvu, mbwa mbwa. Unakumbuka ni mchungaji alisema kwamba tukinena kwa lugha Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia, rikabarashandaraba. Mungu anasikia mbwa mbwa, kwa sababu uko nje ya agape. Umeelewa sasa nilivyosema kwamba ukifanya kitu nje ya agape inakuwa sufuri? Umeelewa sasa eh? Umeanza kuelewa sasa eh? Tumshangilie Yesu kama umeanza kuelewa. Haishi hapo. Mstari wa pili unasema, wa pili hapo, mstari wa pili anasema tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Hivi lugha tunaielewa, lakini Mungu anaposema si kitu manake unajua ni sufuri. Sasa hapa naongelea hapa ya karama. Karama anazitoa Roho Mtakatifu. Karama ya imani, karama ya unabii, karama hizi za miujiza na karama zingine anazitoa Roho Mtakatifu. Lakini akasema zisipofanyika umeketi ndani ya agape ni sufuri. Anasema ni sufuri. Na hili liwe ni onyo kwetu watumishi wa Mungu, watakao kuwa watumishi na walio watumishi, kwa sababu wakati mwingine tunapata karama tunajisahau, tunahama kwenye agape, tunarukia upande wa pili, tunasema agape inanichelewesha. Ye. He, he. Lala hapo, unasimama juu. Jamani, Unajua kuna vituko wakati mwingine vinafanyika kwenye hizi karama mpaka unashangaa, lakini Mungu kule anaona hamna kitu. Mungu anasema hamna kitu kwa sababu haikufanyika. Kwa sababu ikifanyika ukiwa ndani ya agape, kwanza utafanya kwa unyenyekevu mkubwa. Kila hatua ni Yesu anainuliwa. Kila hatua unasema Yesu yuko hapa anakuhudumia. Kila hatua unasema mtukuze Yesu. Kwa sababu ni Yesu anafanya na huku unatetemeka. Bwana asifiwe. Yesu anavyotenda muujiza mpaka na wewe mtumishi unajisikia machozi yanakuja kwa sababu unashangaa anafanya kitu gani. Kwa sababu uko ndani ya agape. Lakini ukiwa nje ya agape utafanya, na kwa sababu ni watu wa Mungu, wengine watapokea. Wengine watapokea kama ni uponyaji watapokea. Lakini Yesu anasema si kitu. Na kama unataka ufafanuzi zaidi, kwa wakati wako ukasome Mathayo mtakatifu mlango wa 14, 15 pale. Mlango wa 7 mstari wa 15 pale. Utakuta anasema ya kwamba siku ile watakuja kwangu wakisema, Bwana, kutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi, kwa jina lako mapepo yakatoka, wafu wakafufuka, watu wakapokea uponyaji. Atasema ondokeni kwangu. Lile neno alilotumia ni hatari sana. Unajua alitumia neno gani? Alisema ondokeni kwangu ninyi mtendao nini? Maovu. Walitoa kwa jina la Yesu. Walipokea uponyaji kwa jina la Yesu. Unabii ukatoka kwa jina la Yesu. Miujiza mingi kwa jina la Yesu. Na ikafanyika. Na wale watu wakashuhudia. Na watu wakatoka wengi wanamuandama, wanasema mtumishi wa Bwana huyu amepakwa. Na kweli amepakwa. Ni kweli amepakwa, wala hajaachwa kupakwa. Shida hajaketi kwenye agape. Umeelewa sasa kwa nini nasema kwamba ukifanya chochote hujaketi ndani ya agape ni dhambi mbele za Mungu? Isije kwa dhambi Yesu angemwambiaje ondokeni ninyi mtendao maovu? Kutenda maovu si ndio dhambi yenyewe? Haijalishi hata kwenye maisha ya kawaida. Haijalishi umestawi namna gani. Haijalishi kila kitu kwenye maisha. Una ndoa nzuri, una familia, una kila kitu, una fedha za kueleweka, na umestawi, watu wakiangalia wanasema yes, mtu aliyestawi yule. Lakini kama yote umeyafanya hujaketi kwenye agape, neno la Mungu linasema si kitu, ni watevu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho hapa anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Sijui hapa tunaelewa watumishi wa Bwana. Hapa ana habari ya sadaka, kutoa mwili niungue moto kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kila kitu. Ukajitoa, ukasema mimi nauza nyumba yangu na shamba langu, nitaenda kuishi mtaani Mungu. Ukauza ile nyumba yako iko peke yako na shamba ukauza, ukaleta pesa kanisa, ukasema fanyeni kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu. Wakamwambia utakaa wapi? Mimi nitakaa tu barabarani, mradi kazi ya Mungu inafanyika. Kuna sadaka kubwa kama hiyo? Kuna sadaka kubwa kama hiyo, watumishi wa Bwana? Lakini neno linasema kama hukufanya umeketi ndani ya agape, haitakusaidia chochote. Haitakufaidia chochote. Hebu mwambie, mwangalie mwenzako, mwambie Mungu hadhihakiwi. Mgeukie upande wa pili, mwambie Mungu hadhihakiwi. Mwambie kama Roho Mtakatifu anaongea na wewe kitu, uwe mwaminifu kutii. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio habari ya kwamba sadaka unajiimaji kwa ajili ya Bwana. Inawezekana unafunga siku 40 mpaka unapepesuka na upepo namna hii. Lakini Mungu akiangalia ni mashindano yako ndani yako. Fulani alifunga siku 30, mimi na mpiko, mimi nitafunga 40. Huko kwenye mashindano. Fulani alifanya muujiza fulani, mimi nafunga siku 40 mpaka nikija hapa nifufue mtu. Huko kwenye mashindano. Unalipa gharama, unajitoa mpaka mwili unaungua moto. Yaani uko tayari mwili uwe upepesuke kabisa, ukose nguvu, lakini si kwa kuketi katika upendo. Ni nje ya upendo. Kwa sababu nje ya upendo ndiko kuna kiburi. Unaposema lazima na mimi nimfufue mfu, nimuovate, nimpiku, maana yake ni majivuno, ni kiburi, nionekane mimi.
Si unakumbuka mambo ya sifa za upendo tulisoma pale? Bwana Yesu asifiwe. Anasema haitakufaidia kitu. Utakuwa umepoteza shamba, utakuwa umepoteza. Ndio maana hata kanisani, unajua ongea, tukifundisha kiroho, watumishi wa Mungu mtapona. Sadaka ya kukulazimisha, leta leta leta, tunanyonga mpaka mkono, unaleta, unalia, unasema nimenyonga sana. Kwa kweli ni kama haikufaidi ndugu. Mimi ngoja niwe mkweli, hata kama sadaka zenu mtazizuia zote mkarudi nazo nyumbani. Ngoja niwe tu mkweli. Si Yesu anaona anakuwa mkweli kwa sababu mimi ni chombo chake. Mimi si chombo cha Yesu jamani. Sasa nikisimama hapa nisipomwachia anene yaliyo ya kwake, itanisaidia nini mimi kitu? Hata kama sadaka yote ikija hapa nikatoka hapa na mimi nimepata kalaki. Ni kwamba kama unangoja kunyongwa, kuambiwa njoo tena umelaaniwa, wewe usiyetoa kikumi umelaaniwa, ni jambazi katika nyumba ya Mungu, na kutishia namna mpaka una haikufaidi kitu. Haikufaidi kitu. Mwambie mwenzako, sadaka ya kutoa kwa kushinikizwa haikusaidii kitu. Mwambie tu. Kwa sababu Mungu anapenda unapotoa ufaidike, kwa sababu ni tajiri. Yeye kila kitu. Anatamani mtoto wake atoe kama alivyomwelekeza, ili yeye abarikiwe, atembee amejaa baraka. Na amesema kabisa, mimi napenda yule ambaye kunitolea kwake ni kwa moyo wa kunjufu, ni kwa moyo wa kupenda, sio kwa moyo wa lazima. Ameketi agape, akasema natolea Mungu kitu hiki, akiwa ndani ya agape. Huyo namtafuta aendelee kuvuna ya Mungu. Tumshangilie Yesu, haleluya. Lakini sasa kama unangoja mpaka ushinikizwe, mpaka uambiwe sasa wewe utakuwa sio mshirika, mshirika gani hashiriki sadaka, unasema ngoja ni moja moja mara moja moja nitupie hapo wajue ni mimi mshirika. Haitakufaidia kitu. Kweli tutajenga, tutanunua vyombo, lakini haikusaidii kitu. Si niseme ukweli tu jamani, watumishi wa Bwana, niseme ukweli kama mchungaji nayesimama zamu yangu, haleluya. Unajua kuna wachungaji wengine wakati mwingine tunaingiwa kwenye jaribu la kibinadamu, tunafunika funika, tunasema nikisema hili litamkwaza yule afu sioni tena zaka yake milele. Nikisema hili litamkwaza yule afu tena ndio mtoaji mwenyewe, afu hapa chombo cha sadaka kitapepeta. Hamna. Mimi nasema kile ambacho Yesu ndicho anachosema. Nasema kile ambacho Yesu ndicho anachosema, haleluya. Hata kama uleti sadaka yako, Yesu ameshanipa vyote, haleluya. Yesu ameshanipa vyote, haleluya. Hata kama hatutoi sadaka ya kununua vyombo, kuweka fensi na vitu vingine vya kimungu, Yesu anazo pesa. Akishaona watu wote wamegoma, anafungua mlango mwingine, fedha inakuja kutosha, kila kitu kinafanyika. Unaona vinafanyika, wewe unaketi kuabudu tu, wengine wanafanya kwa sababu wameketi kwenye agape. Wewe ambao umeketi nje ya agape, kaa na pesa zako umuone Yesu ni wa namna gani. Tumshangilie Yesu. Mshike mwenzako mkono, mwambie Yesu atishinyao. Mwambie Yesu atishinyao. Mwambie hili neno ni kwa faida yako, sio kwa faida ya Yesu. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Kristo. Kila kitu lazima kifanyike katika upendo. Naomba nimalizie kwa mstari mmoja. Nilikuwa na mengi kidogo kwenye eneo hili, lakini naona kamuda kanaenda. Sasa mambo mawili niaguse. Kwa unakaaje ndani ya agape? Kwa sababu nikikuacha sijakwambia unakaaje ndani ya agape. Sema kwa kweli kama ni Roho Mtakatifu kuongea, ameongea kwa moto sasa na mimi nimetafuta nitakaaje kwenye agape sikupata jibu. Ngoja niseme hilo. Alafu nitasema tena la mwisho, tutahitimishia hapo. Hebu turudi pale ambapo Yohana 15 pale tulikosoma habari zilizotoka kwa Yesu. Wale wenye Biblia za Kiswahili za karatasi wanauchinja kwa sababu wanageuza tu hivi. Yohana 15 mstari ule wa 15, Yesu anatuonyesha namna ya kuingia na kukaa ngapi. Hiyo ndio Yesu alivyotuonyesha, na iko rahisi mno. Lakini vitu hivi rahisi wakati mwingine tunaviachilia kwa sababu tunawaza kwamba hiyo ni nyepesi mno, haiwezi kawa hiyo. Mambo makubwa namna hii lazima kuwe na namna moja ngumu ngumu kidogo. Msikilize tu Yesu anachokisema. Mstari wa 10 anasema hivi, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi Nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Ngoja nikwambie, kuna kanuni ya ajabu sana Yesu anatuonyesha hapo. Yesu anatuonyesha kanuni ya kuingia na kuishi ndani ya pendo, ndani ya agape. Kwanza anasema yeye mwenyewe alianza na hii kanuni na akafanikiwa. Ni kanuni ya namna gani? Kanuni ya kuzishika nini? Amri za Baba. Yesu ndiye aliyeanza akazishika amri za Baba. Unajua maana ya kushika amri za Baba? Kupokea neno lake. Kulipokea neno lake kwa imani. Kulipokea neno lake kwa kulikubali. Kulipokea neno lake na kuwa mtendaji wa hilo neno. Anasema mimi Yesu nilipokuwa hapa duniani nilipokea neno la Baba, nilipokea amri za Baba alizokuwa anaongea na mimi kama mwana. Na nilipozipokea nikawa mtendaji wake, nikaziishia. Nilipoziishia ikawa ndio lango la mimi kuketi ndani ya agape na kuishi ndani ya agape. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kwa kanuni hiyo hiyo ninyi nanyi mkishika amri zangu Yesu, mkishika neno langu, mkilipokea neno langu, mkilitafakari, likawa ndani yenu, mkawa watendaji wa hilo neno, sio wasikiaji tu. Anasema mkifanya hivyo na ninyi mtafunguliwa lango, mtakuwa mmeketi ndani ya agape. Tumshangilie Yesu. Tumshangilie sana Yesu. Kwa hiyo sio siri kubwa kukaa ndani ya agape, ni kulisikia neno la Kristo na kuwa mtendaji wa hilo neno. Ni kulipenda neno la Mungu, ni kukubali mafundisho, ni kukubali mafundisho Roho Mtakatifu anayokufundisha. Watu wengine wamekuwa juu sana ya mafundisho kiasi kwamba mafundisho yakija hawana utayari wa kuyapokea. Watu wengine wamekaa na uzoefu sana kwenye kanisa kiasi kwamba mafundisho yakija wanasema sisi tuna miaka mingi sana kwenye kanisa, tunajua mengi sana. Yaani kwao wameshakifu, kwao wameshapata degree za kiroho, hawahitaji tena kitu. Lakini neno la Mungu liko pale pale. Heri maskini wa nini? Wa roho, maana hao wataendelea kufanya nini? Watajazwa. Heri maskini wa roho, maana watauona ufalme wa Mungu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachokiangalia Mungu ni ile hali ya kujisikia uhitaji, maskini wa rohoni. Bado sijashiba. Bado sijashiba, mimi ni maskini kwa vitu vya kimungu, mimi ni maskini na vihitaji. Na kiu navyo, na nina njaa navyo. Unajazwa, unajazwa na hakuna mwisho. Hakuna mwisho. Mtumishi wa Mungu Paulo akashuhudia neno hili, pamoja na kuwa ni mtume ambaye Mungu alimtumia kuliko mitume yote. Anashuhudia, anasema ya kwamba japo nilikuwa mtume mdogo kuliko wengine wote, lakini kwa neema ya Mungu iliyokuwa juu yangu nalitenda kazi kuliko mitume wote walionitangulia. Lakini pamoja na hayo anasema, ndugu, sijihesabu kama nimekwisha kufika, ila nafanya neno moja tu, nikiyasahau yaliyopita, nikiendelea kuchuchumilia kupokea vingine, nikisahau ya leo, nikiendelea kuchuchumilia kupokea vipya, nikishavipata na sahau na chuchumilia kupata vipya. Hiyo ndio kanuni ya watumishi wa Mungu. Haleluya, tumshangilie Yesu. Kwa hiyo tuwe watendaji wa neno. Hakuna mwarobaini mwingine, hakuna njia mbadala watumishi wa Mungu. Ukilisikia neno la Mungu linafundishwa madhabahuni, kuwa na shauku nalo, kuwa na kiu nalo, kuwa mhitaji. Usiseme huyu mbona ni yule yule, huyu mbona tunafahamiana tu, huyu mbona ni kama jika moja, huyu mbona nasoma nimemzidi, huyu mbona nimeenda chuoni hajaenda chuoni. Achana ya kibinadamu, hebu msikilize Roho Mtakatifu. Haleluya. Rikabarashanda rabakasaya. Roho Mtakatifu anaongea na mtu hapa. Ribo korishindi ribo ko sahantrobo shikako risindria boroshika sahantrio rikaporia rindoroboko sahantrio bokashika sikaya. Hiki ndicho kilichokushika. Ulinyanyua bango ukajihesabia haki, ukajihesabia mahali ambapo siko Mungu alikokuweka. Ulinyanyua bango ukajiketisha mahali ambapo Mungu hajakuketisha, ukajihesabia haki mahali ambapo Mungu hajakuweka. Matokeo yake kila kinachokuja unapangua kwa sababu uko juu, unapangua kwa sababu una haki, unapangua kwa sababu kwa macho yako uko juu. Shusha hilo bango, shusha hicho kizuizi, maana Mungu ana mengi anataka kuongea na wewe, na utamuona Mungu.
Tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Thank you Holy Spirit. Yesu anazifanya kazi zake. Yesu anazifanya kazi? Mimi nakimbilia kumalizia na neno. Utukuzwe Kristo. Hebu tuende kwenye mstari huu wa mwisho. Hebu tuende mstari huu wa mwisho, Galatia 5. Tunaenda kumalizia pale. Kama ulikuwa uweki msisitizo, sasa hapo sijui nikusaidieje kwa sababu ndio tunafika mwisho hapa. Galatia mlango wa 5. Mstari ni ule wa 6. Galatia mlango wa 5. Fungua kwa sababu tutasoma wote. Kila mtu afungue kwa sababu tutasoma wote. Tunaenda kuhitimishia hapo. Kwa hiyo sasa ni vyema tukasoma wote. Haleluya. Haleluya. Tumeshika. Galatia tumeshika. Mlango wa 5 tumeshika. Mstari wa 16 tumeuona. Wa sita tumeuona. Okay. Kama tumeuona, ninaomba sasa tutasoma kwa pamoja kwa sauti kubwa ili tuende vizuri. Hebu tusome 1 2 3 go. Amen. Umelisikia eh? Amesema maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno. Maana mambo ya nje, taratibu za nje ulizozitimiza, taratibu za nje ulizozitimiza kwa namna yote, anasema hakufai kitu. Wala kutokutahiriwa hakufai kitu pia, kwamba sijatimiza taratibu hizi pia hakufai kitu. Maana anaonyesha kinacho ambacho kinafaa, ambacho ni kila kitu. Anasema bali kinachofaa ni hiki, bali imani itendayo kazi kwa njia gani? Imani itendayo kazi kwa? Imani itendayo kazi kwa? Biblia ya neno anasema hivi, kwa maana ndani ya Kristo Yesu kutahiriwa au kutokutahiriwa hakuleti tofauti. Kutahiriwa au kutokutahiriwa hakuleti tofauti. Anakueleza tofauti iliko. Anasema hakuleti tofauti, bali lililo muhimu. Hebu sema lililo muhimu. Anasema lililo muhimu ni imani itendayo kazi kwa njia ya upendo. Imani itendayo kazi kwa njia ya upendo maana yake iko hivi. Ni imani inayotenda kazi umeketi ndani ya agape. Unapokuwa umeketi ndani ya agape, imani yako lazima itende kazi kwa njia ya agape. Kwa sababu ni ile tulioona kwamba vyote vinavyofanyika ukiwa ndani ya agape ndivyo vinavyokuwa na maana. Tumeona pale nikiwa na imani ya kuhamisha milima, kama siko ndani ya agape si kitu. Ndio hicho hicho anachoongelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa sababu agape na Mungu huwezi kuwatofautisha. Huwezi kuwatofautisha. Kujaribu kumtofautisha, nimejaribu kutafuta hata mfano wa kutolea sikuona haraka, lakini kujaribu kumtofautisha Mungu na agape, kumtenganisha Mungu na agape ni kwa mfano mdogo wa kibinadamu ni kama kujaribisha kutenganisha. Wangapi wanafahamu marashi? Kana mama wengi ile asubuhi lazima mlitembeleamo. Wangapi wanafahamu marashi? Perfume basi. Kumbe wengine wanaongea Kisukuma zaidi. Wangapi wanafahamu perfume? Unaona mikono ilivyokuwa mingi sasa. Kumbe nilikuwa naongea kitu hakieleweki. Wangapi leo wametembelea chupa ya perfume? Sio dhambi. Hata mimi ninayo kwangu pale, ila leo sikuikumbuka kwa nani. Au kutembelea chupa ya perfume leo? Ile tsi, tsi, tsi. Naona watu waaminifu wananyoosha mkono. Wengine wanajificha. Alafu nikija kukunusa. Bwana Yesu asifiwe. Perfume sio dhambi. Ni kitu kizuri tu. Lakini ni wangapi wanafahamu perfume basi? Hata kama hujajipulizia leo. Wangapi wanafahamu perfume? Perfume ina kitu gani kinachoifanya iitwe perfume? Kitu kimoja tu kinachofanya iitwe perfume kitu gani? Nini? Harufu nzuri ya marashi. Niulize swali, unaweza kuitenganisha perfume na marashi yake? Ukitenganisha itaitwa tena perfume? Kwa hiyo jinsi ambavyo ukishasema perfume lazima mtu ategemee kuona harufu.
Nzuri, si ndio? Ulishaona mtu ameleta kitu kule kwenye ile shimo liloko hapo nyuma, akaingia kule ndani kule ile shimo akachota huko kitu akasema nimeleta perfume. Utaita ni perfume hiyo? Kwa hiyo ukisema perfume, kila mtu anategemea kuona nini? Harufu nzuri. Ndivyo ambavyo ukisema agape unayetegemea kumuona ni Mungu. Ukisema Mungu unayetegemea kumuona ni agape. Tusimame pale tulipo. Hebu kaendelee kutafakari huu ujumbe wa agape ndani yetu. Biblia inasema kwenye Rumi 5:5 ya kwamba pendo la Mungu la agape limekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo agape iko ndani yetu. Hebu tembea na ufahamu wa kwamba agape iko ndani yako, na tembea na ufahamu wa kwamba wewe uko ndani ya agape. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyeleta agape ndani yako, maana yake hawezi kuondoa agape ndani yako, ila utakachoweza kukifanya ni wewe kutokutambua kwamba una agape ndani yako. Kwa sababu ukilazimisha na ukafanikiwa kuondoa agape ndani yako, maana yake umefanikiwa kumuondoa Roho Mtakatifu ndani yako, kitu ambacho ni kigumu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kuhitimisha, hebu ongea na Mungu akujalie sasa, kuanzia sasa uanze kutembea na ufahamu wa kwamba uko ndani ya agape na kwamba agape iko ndani yako. Na ukitembea na ufahamu huo, sifa zote za agape maana yake zitaonekana kwako. Ukiona kitu ambacho hakipatani na agape kwenye maisha yako, sema nakikataa hiki kitu kwa sababu mimi niko ndani ya agape. Amen. Nakataa chuki kwa sababu niko ndani ya agape. Agape haina chuki. Nakataa kutokusamehe kwa sababu niko ndani ya agape. Agape huwa inasamehe na kusahau. Nakataa kila kitu ambacho kimesemwa pale. Nakataa kiburi. Nakataa dhambi kwa sababu niko ndani ya agape. Kwa sababu Biblia inasema pendo halimtendei jirani kitu kibaya. Anasema anaposema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako ni yule ambaye sio wewe. Yaani kila mtu ambaye sio wewe ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye sio wewe, yani wewe ni nafsi. Kila mtu ambaye sio wewe, akiwa mtu mwingine ambaye sio wewe, huyo anaitwa ni jirani yako. Sasa neno la Mungu linasema mpende huyo ambaye sio wewe kama unavyojipenda nafsi yako. Anasema kwamba pendo kama unamtendea ambaye sio wewe, kama unampenda ambaye sio wewe kama unavyojipenda wewe, hutamfanyia kitu kibaya. Kitu ambacho hutaki kufanyiwa wewe, hutakubali kumfanyia ambaye sio wewe, kwa sababu unatembea na agape. Bwana asifiwe. Hutamtukana kwa sababu hupendi kutukanwa. Hutamdhulumu kwa sababu hupendi kudhulumiwa. Ni agape. Kwa hiyo hebu twende mbele za maombi. Twende mbele za Mungu kwa maombi. Ongea na Mungu. Nacho uhakika niliona kwamba Roho Mtakatifu ameongea na kila mmoja kwa kadiri ya kile ambacho aliona kinahitajika kwake. Sasa wewe ongea na Roho Mtakatifu. Tuna dakika 5. Fumba macho yako, nenda katika kiti cha enzi, ongea na Mungu juu ya ujumbe huu. Mungu mkuu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuadhimisha, tunakuenzi, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya neno hili juu ya nguzo hii ya upendo ndani ya Kristo Yesu. Asante kwa sababu umetukumbusha ya kwamba tuko na kaa ndani ya upendo, tunaishi ndani ya upendo, na kwamba tukikaa ndani ya upendo tuko ndani yako, na kama tukikaa ndani ya agape, maana yake sifa zote za agape zinadhihirika katika maisha yetu. Tunakuwa watu wavumilivu wasiochoka, tunakuwa watu wa subira wasiochoka, tunakuwa watu wanaosamehe na kusahau, tunakuwa watu ambao hawapendezwi na mabaya, watu ambao wanafurahia mema, tunakuwa watu ambao wanatumainia yote, wanaamini yote, tunakuwa watu ambao hawamtendei jirani neno baya, tunakuwa watu ambao tunafanya Ambayo sifa za agape zinafanya, kwa sababu ni agape anayoishi ndani yetu. Na kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba vitu vyote tunavyovifanya ndani ya agape vinakuwa sasa na faida, vinakuwa sasa na maana, kwa sababu tumevifanya ndani ya agape. Lisaidie sasa kanisa lako, wasaidie watakatifu wako, kila mmoja kadiri ulivyonena naye akawe mtendaji wa neno hili na sio msikiaji tu huku akisahau. Kila mmoja anapotoka akatoke na neno hili ya kwamba agape ndio mambo yote. Nje ya agape hamna kinachofaa. Kutoa nje ya agape hakuna kinachofaa. Kila tunachokifanya ndani ya agape, ikiwa ni utumishi, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni karama za kiroho, ikiwa ni maombi, chochote, ikiwa ni imani, vyote tunavyofanya ndani ya agape, hivyo ndio vinavyozaa matunda. Vinavyofanyika nje ya agape, hata vingefanyika kwa nguvu namna gani, haviwezi kuzaa matunda yoyote. Baba, ninakushukuru kwa sababu kwa njia hii umetukumbusha, umenena nasi sababu kwa nini tulikuwa hatuoni matokeo katika maombi yetu, kwa nini tulikuwa hatuoni matokeo katika huduma tunazofanya, kwa nini tulikuwa hatuoni matokeo mazuri katika imani tunayotembea nayo. Kumbe vyote hivi Bwana, yamkini tulikuwa tunavifanya tukiwa tumepelea agape, tulikuwa tunavifanya tukiwa tumeketi nje ya agape. Riko barashinda rabakasaya rikabarashindo robokosi itiriabarashiko saya antroborishinda rabakasa antroborishika raparashindo rabakasa antroborishika. Baba, tunakuadhimisha. Hebu tuseme maneno haya pamoja tunapoenda kuhitimisha neno hili. Oh, tuseme kwa pamoja. Unaweza kusimama pale ulipo kama unaweza. Naamini Mungu amekutia nguvu ya kuweza kusimama ili tuseme kwa pamoja kama kanisa. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa pendo lako la agape ulilomimina ndani yetu kwa Roho wako Mtakatifu. Umetufundisha Bwana ya kwamba mambo yote upendo ndio kila kitu. Tena umesema sasa inabaki upendo na tumaini na imani, na ukasema katika hayo lililo kuu ni agape. Umetufundisha kwamba kila tunachofanya tufanye tukiwa ndani ya agape. Baba, tunapokea pale ambapo Bwana tulipeleza katika kuenenda kwetu tukafanya nje ya agape, tunapokea rehema. Napokea rehema Baba pale nilivyotenda nikiwa nje ya pendo lako, pale ambapo nilimkwaza ndugu, pale ambapo nilimtenda ndugu dhambi kwa sababu ya kufanya mambo nikiwa nje ya agape, napokea rehema. Unisaidie sasa niyatengeneze maisha yangu, nirudi kutembea katika agape, kwa sababu ndilo.